Katika jukwaa la michezo moja kwa moja ni mimi mwanamichezo wako Sunday Shomari. Tunaanza na ligi ya mpira wa kikapu NBA hapa Marekani, ambapo anga la jiji la Los Angeles lilifunikwa na rangi za dhahabu na zambarau siku ya Jumapili baada ya kushinda taji la NBA la kwanza katika kipindi cha miaka 10, ikiwa ni baada ya ushindi mnono wa pointi 106-93 dhidi ya Miami Heat, na hivyo kumaliza fainali kwa kushinda michezo 4-2 kwa timu ya Lakers. Hii ilikuwa ni taji la 17 la NBA kwa timu hiyo, ambapo majengo kadhaa katika jiji la Los Angeles yalipambwa kwa taa za timu ya Lakers. Miaka 4 baada ya timu hiyo kushuka chini kabisa, Lakers wamerudi upya juu kabisa katika ulimwengu wa basketball. Ushindi huo uliashiria kufikia mwisho wa kile ambacho kilionekana kuwa barabara ndefu na yenye milima na mabonde kuelekea uponyaji kufuatia miaka 10 ya kuporomoka moja ya timu maarufu zaidi katika NBA. Lakers walikuwa wameshindwa kufika hatua ya mchujo katika misimu 6 mfululizo kabla ya mwaka huu, na walikuwa hawajafika fainali za NBA tangu mwaka 2010 wakati timu hiyo ilipoongozwa na hayati Kobe Bryant na ilipochukua ubingwa wa 16. Miaka hiyo 6 ya shida pia ilijumuisha misimu mitatu mibaya zaidi katika historia ya Lakers, na katika msimu wa mwaka 2015-16 wakati timu hiyo ilifanikiwa kushinda michezo 17 tu na kupokea vipigo 65. Lakers pia walikumbana na vipigo vya kufedhehesha kwa wakati huo, wakipata vipigo vibaya zaidi katika historia ya timu hiyo kati ya mwaka 2014 na 2017. Baada ya mchezo huo, LeBron James King alisema, taasisi yetu inataka heshima yake, Lakers Nation inataka heshima yake, na mimi pia nataka heshima yangu. Amepata mataji 4 na pia amekuwa mchezaji aliyepewa heshima ya juu MVP mara 4 katika fainali za NBA, akiwa wa pili kushinda kwa kiasi hicho. Hongereni timu ya Lakers.
He didn't come here to take Kobe's place. He came here to help put this franchise back on the map, put them back into the playoffs, back to the championship where we belong.
Na sasa tugeukie katika tennis. Mchezaji Rafael Nadal wa Spain amesema ni furaha iliyoje kuwa sawa na Roger Federer baada ya kupanda juu na kufikia mataji 20 ya Grand Slam kwa upande wa wanaume katika tennis kufuatia ushindi wake wa Jumapili dhidi ya Novak Djokovic katika michuano ya French Open. Nadal alitawala mchezo huo kuelekea katika taji la 13 la French Open na kwa kushangaza, lakini alifunguka kwamba hakufikiria ushindi wake wa 6-0 6-2 7-5 dhidi ya Djokovic kuwa ni bora zaidi ambao alikuwa amewahi kucheza. Nadal aligonga mara 31 na kufanya makosa machache 14 tu na kumwacha Djokovic ambaye alikuwa akitarajia kuwa mtu wa kwanza katika enzi ya michuano hii kuinua kila kombe la Grand Slam walau mara mbili, hakuweza kupata majibu yoyote. Nadal mpaka sasa ameshinda Grand Slam 20 akiwa amefikisha rekodi sawa na Roger Federer, wakati Djokovic anayo makombe 17. Djokovic alisema alishangazwa na kiwango cha Rafael Nadal na pia kuahidi angeweza kucheza vyema zaidi baada ya kupoteza katika mchezo wa fainali. Na kwa upande wa wanawake, bingwa wa Ufaransa wa 2020 French Open Iga Swiatek alisema itakuwa jambo jipya kwake kurudi na kuwa mtu maarufu alipoulizwa juu ya kile alichotarajia wakati wa kurudi nchini kwake Poland. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 19 amekuwa bingwa mdogo zaidi wa wanawake huko Roland Garros tangu mwaka 1992 kwa ushindi wa 6-4 6-1 dhidi ya bingwa wa Australia Sofia Kenin siku ya Jumamosi. Mchezaji huyo nambari 54 ulimwenguni ndiye bingwa aliyotokea nafasi ya chini kabisa katika historia ya Roland Garros na mchezaji wa kwanza wa tennis wa Kipolish kushinda tena Grand Slam. Na kwingineko katika soka, mshambuliaji wa zamani wa Manchester City Robinho amesaini mkataba wa miezi 5 na klabu yake ya zamani ya Santos na atapata dola 271 kwa mwezi, ambayo ni juu kidogo tu ya mshahara wa kima cha chini wa nchi hiyo ya Brazil. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 alijiunga tena na klabu yake ya utotoni kama mchezaji huru baada ya kuondoka timu ya Uturuki ya Istanbul Basaksehir muda mfupi baada ya kuwasaidia kushinda taji lao la kwanza la Super League msimu uliopita. Alisema, nitacheza kwa mshahara wa chini, lakini jambo muhimu zaidi ni kuwapo hapa. Niko sawa kiafya na kiakili, na ni wazi bado kuna midundo kidogo haipo, lakini baada ya muda tutabadilika hatua kwa hatua. Robinho ambaye alijizolea umaarufu baada ya kuanza kucheza kama mchezaji wa kulipwa na Santos mwaka 2002 Anaendelea kuchezea timu za Real Madrid, Manchester City na AC Milan kabla ya vilabu vingine. Na kufikia hapo nakamilisha michezo kwa leo. Kwako Mary Mgawe.